Naibu Rais William Ruto amekiri kwamba matamshi ya seneta wa Meru Mithika Linturi yalivuka mipaka kisiasa na kuwataka viongozi na wanachama wa UDA kuchunga kauli zao kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi. Hata hivyo, Ruto amevitaka vyombo husika vya serikali kudhibiti kauli za chuki kwa njia za uadilifu bila kuegemea upande wowote. Amesema hayo alipohutubia wafuasi wake huko Bomet.
Kwenye mkutano wa kisiasa uliofanyika hii leo katika kaunti ya Bomet, Naibu wa Rais William Ruto amelitumia jukwaa hili kuvunja kimya chake kuhusu matamshi ya seneta wa Meru Mithika Linturi aliyotoa siku ya Jumamosi kule Eldoret. Akihutubia hadhara ya wafuasi wake wa kaunti ya Bomet waliofika kumsikiliza hii leo, naibu wa rais amempongeza Linturi kwa kujutia matamshi yake na kuomba msamaha.
We do not believe in cheap talk. We do not believe in talk that divides the nation. And that is why Senator Mithika Linturi, when he was quoted with the wrong statements, with a statement that did not go well with the people of Kenya, he was decent and honorable, and he has apologized.
Kutokana na joto lililoibuliwa na kauli ya Linturi, Ruto ameamua kupiga kengele ya hatari kwa brigedi yake.
We must be careful with what we say because we are a national party that unites the entirety of the people of Kenya.
Ruto amekwenda mbali na kuviasa vyombo husika, akisisitiza uadilifu katika kudhibiti ndimi za moto.
I want to ask them, we are not in an animal farm. We are not in an animal farm. There are no better people than the other. We want you to deal with all hate mongers.
Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na wandani wake walimshambulia Seneta Linturi kwa kutumia matamshi yasiyofaa kwenye mkutano wa umma na kumlaumu kinara wao ndani ya UDA.
Na ukisikia mtu mwingine anapiga kelele, anabweka, anasema ati oh, ati kuna madoadoa, ati kuna kwekwe. Huyu ni mtu ambaye ni kama wazimu.
Ruto anaongea huko Bomet, anaongea juu ya hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa inafaa aongee juu yake akiwa Eldoret, sio Bomet. Hiyo inamaanisha alituma Linturi apime hali ya hewa.
Idara ya polisi kwa upande wake imewakosoa wanasiasa dhidi ya kutumia lugha ya uchochezi inayohatarisha maisha ya Wakenya wakati taifa hili linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti.
Be a good example. Let them model the best out of the society, and that's the least we can expect out of them. Anything less than that, we're ready and prepared.
Huku haya yakijiri, wakazi katika eneo la Maua anakotoka Seneta Linturi waliandamana wakitaka seneta wao kuachiliwa huru. Linturi ameagizwa kufika mbele ya tume ya NCIC siku ya Jumatano wiki hii kujibu mashtaka dhidi ya uchochezi. Nayuma Sampao, NTV.